Anaitwa Minani Abdullaah kwa jina maarufu Abu Muhsin As-Salafi. Anazoea kujiita hivyo inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Mustafa Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Kwanza natoa shukurani kwenye madrasa hii ya Answar, madrasa ambayo imetulea mimi na ndugu yangu Sheikh Abdallah, japokuwa kumsimamisha na kumba simamisha wangu. Masomo ambayo ametulea mimi na ndugu yangu Sheikh Abdallah. Nilikuja hapa mwaka wa 2006 nikawa nimepata shahada ya somo la sita hapa. Pia tukaendelea kusoma hapa hapa mimi na ndugu yangu hapa, tukafika mpaka darasa la tisa. Si ndio wanafunzi wa kwanza kupata shahada darasa la tisa hapa. Na pia shahada hii alhamdulillah watu wanaidharau, lakini na thamani, kwa sababu wakati mimi nataka kuomba masomo Misri, wallahi nimekadimisha shahada ya hapa, shahada ya somo la tisa ya hapa. Wakati wananiomba shahada kwenye embassy ya Egypt pale, nimekwenda na shahada ya hapa ya somo la tisa, ndo nikaombia masomo na nikawa nimekubaliwa kwenda Egypt na shahada ya hapa. Tukifika Egypt alhamdulillah, tukasoma tukamaliza sekondari, tukaenda mpaka Maka alhamdulillah, na hivi tuko hapa. Kwa hiyo tunazitoa shukrani kwa masomo haya na muomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kuyalinda na kuyahifadhi masomo haya, na pia awape nguvu walimu, pia na wazazi tujaribu kuwapa nguvu walimu wa madrasa hii insha Allah. Naam. Kwa fupi ni hivyo kuhusu za shurutu. Naam, kama jinsi Sheikh alivyoniomba kuhusu shurutu ambazo wadogo zangu wamezungumzia hapa, shurutu swala. Katika shurutu ambazo wametuzungumzia kuna aina mbili. Kuna shurutu ujubi swala na kuna shurutu sihati as-swala. Kuna shuruti ambazo zinamfanya mtu iwe sala kwake ni wajibu, na kuna shuruti mazile zile ambazo amezitaja zinafanya sala ikubaliki.